감사합니다.
Asante.
우리 Remnant Summit 위원회 헌신 예배입니다.
Hii ni ibada ya kujitoa ya kamati kuu ya Remnant.
이번에 Remnant들에게 준 메시지를 총정리해야 되겠습니다.
Nitaweka mpangilio mzima wa jumbe ambazo nimezitoa kwa ajili ya Remnant.
여러분이 지금 가지고 계셔야 됩니다.
Lazima muwe na kitu hichi ni sasa hivi Remnant.
그리고 항상 가지고 계셔야 됩니다.
Alafu muda wote muwe na kitu hichi.
또 전달해줘야 됩니다.
Alafu sisi lazima tuwajulishe.
혹시 우리 일하는 분들이 어려움, 갈등 있을 수 있습니다.
Wanaofanya kazi huenda watakuwa na magumu na huenda watakuwa na migogoro.
그것 때문에 우리 후대들이 자라고 있다는 것을 아셔야 됩니다.
Vizazi vyetu vijavyo, kwa sababu jambo hilo lazima wafahamu kwamba wanakuwa,
우리의 선조들, 선배들이 고생을 했기 때문에 우리나라는 선진국 대열에 선 겁니다.
kwa sababu waliotutangulia wasomi na mababu zetu, nchi yetu imesimama kwenye mstari wa maendeleo.
우리의 그 부모님들이 고생을 했기 때문에 우리는 이 자리에 있는 겁니다.
Kwa sababu wazazi wetu waliteseka, sisi leo tupo kwenye nafasi hizi.
왜냐하면은 우리가 키우는 Remnant는 미래입니다.
Kwa nini? Remnant ambao tunawalea hawa ni mbele, ni wakati ujao.
오늘 요셉이 자기가 본 미래를 형들 앞에 고백을 한 겁니다.
Leo Yusufu anaweka ukiri wa mbele ambayo ameiona mbele ya kaka zake.
네, 그렇기 때문에 먼저 우리가 알아야 될 세 가지가 있습니다.
Kwa sababu iko hivyo basi, tuna vitu vitatu ambavyo tunapaswa kuvifahamu kwanza.
강대국은 많은 나라를 지금 침략하고 먹고 있는 겁니다.
Mataifa yenye nguvu sasa hivi yanavamia mataifa mbalimbali mengi na yanakula yale mataifa.
지금도 똑같습니다.
Hata sasa hivi mambo yanatokea.
약소국들은 5천 종족은 팔려가고 종노릇도 하고 있는 겁니다.
Na mataifa dhaifu makabila 5,000 yanauzwa na yanavamiwa na yale mataifa mengine.
그런데 그거 해결하려고 이스라엘에게 복음을 줬습니다.
Lakini Mungu alipotoa jambo hilo aliwapatia Injili wa Israeli.
그런데 묘하게도 이스라엘은 복음 전하지 않았습니다.
Lakini kwa hali isiyo ya kawaida, Waisraeli hawakuelezea watu Injili.
단 한 번도 안 전했습니다.
Hawakuwahi kuelezea hata mara moja.
심지어 억지로 요나를 보내기도 했습니다.
Mwisho siku walimpeleka hata Yona kwa kulazimisha.
요나는 도망까지 갔습니다.
Yona mpaka alitoroka.
니느웨 억지로 가서 전했는데 니느웨가 회개했습니다.
Alikwenda Ninawi kwa kujilazimisha, lakini Ninawi ikatubu.
그것까지도 억울해했습니다.
Hata kwenye jambo hilo alihuzunika, alihisi kuonewa.
이게 이스라엘입니다.
Hao ni Israeli.
이스라엘은 그래서 7번 재앙 만났습니다.
Ndio maana Israeli wamekutwa na maafa mara 7.
또 2000년간 나라 잃었습니다.
Na walipoteza nchi yao kwa muda wa miaka 2000.
앞으로 어떻게 될까요?
Huko mbele nini kitatokea?
많은 서각들이 중동에서 전쟁 터져서 지구는 없어진다고 예언했습니다.
Wasomi wakubwa wametabiri pale Mashariki ya Kati vita kubwa italipuka na ulimwengu huu utapotea.
저는 개인적으로 땅끝이 이스라엘이라고 생각합니다.
Mimi kibinafsi naona mwisho wa nchi ni Israeli.
그런데 간혹 목사님들이 자꾸 그 이스라엘 사상 가르치는 사람이 있어요.
Lakini wapo wachungaji wetu mara kadhaa wanaongelea fikra za Kiisraeli.
그거 아주 위험한 겁니다.
Hizo ni habari za hatari.
뛰어난 키부츠 사상 있어요.
Wana fikra na itikadi za kibbutz.
그것 때문에 성공했는데 그것 때문에 망했잖아요.
Walifanikiwa kwa sababu ya fikra hizo, lakini pia waliangamia kwa sababu ya fikra hizo.
죽어도 복음을 안 전하는 거예요.
Mpaka kufa hawakuelezea watu Injili.
안 전하는 게 아니죠.
Sio kwamba hawakutaka kuelezea, walishindwa kuelezea watu Injili.
못 전하는 거지. 문제입니다.
Hilo ni tatizo.
그걸 먼저 아셔야 돼요.
Lazima tufahamu kitu hicho kwanza.
그래서 우리 Remnant에게 먼저 가르쳐야 될 게 있습니다.
Kwa tuna jambo ambalo tunapaswa kuwafundisha Remnant wetu kwanza.
예수님께서 보좌에 관한 설명을 마지막에 했어요.
Kule mwishoni Yesu alielezea mambo yanayohusu kiti cha enzi cha Mungu.
여기 먼저 답 나야 됩니다.
Lazima tupate majibu hapa kwanza.
답이 났다는 것은 저는 이렇게 났습니다.
Kwenye kupata majibu, mimi nilipata majibu namna hii:
망대 여정 이정표로요.
ngome, safari na mbao za mwelekeo.
그래야 누리지.
Wakati ule unaweza kufurahia.
그러면 여러분 나름대로 저를 따라할 필요는 없습니다. 여러분 나름대로 그리스도께 주신 것이 내게 있어야 되죠.
Kila mmoja basi afanye kwa namna yake, usinifuate mimi kwa kile kitu ambacho Kristo amekupatia.
그래서 기도는 세 가지입니다.
Kwa hiyo maombi yako ya aina tatu.
이걸 가지고 조금씩 렘넌트들이 매일같이
Kwa kitu hichi remnant wetu mfanye kila siku kidogo kidogo.
이제 누리는 겁니다.
Kufurahia.
좀 더 잘 누리려면 아침, 점심, 저녁 누리는 겁니다.
Ukitaka kufurahia kidogo unafanya asubuhi, mchana na usiku.
이게 첫 번째 기도입니다.
Haya ni maombi ya kwanza.
자, 이러다 보면 어느 날 중요한 응답이 옵니다.
Ukifanya hivyo, siku moja utapata majibu ya muhimu.
내 안에 망대가 서지게 된 거예요.
Ndani yangu nitakuta ngome imejengeka.
기도하다 보니까.
Katikati ya kuomba tu.
근데 다른 건 다 이건 안 하거든요. 이걸 하다 보면 내 안에 이제 여정이 보이고 이정표가 서요.
Watu wengine wanasema mwingine haya hawafanyi, nikifanya kitu hichi safari yangu itaonekana na ambao za mwelekeo zitaonekana.
이때 나오는 게 24입니다.
Wakati huu kinachotokea ni masaa 24, si ndio?
그렇죠? 망대가 섰으니까.
Kwa nini ngome imetokea? Ndio maana.
그러면 자연적으로 25 영혼은 따라오는 거죠.
Basi kwa hali ya kawaida masaa 25 ndio milele wa Mungu unatokea wenyewe.
이게 복음 누리는 기도예요.
Haya ni maombi ya kufurahia Injili.
그리고 요셉은 노예로 가면서도 기도했어요.
Yusufu alipokuwa anakwenda utumwani alimwomba Mungu masaa 24.
24. 다윗은 쫓기면서 기도했어요.
Daudi alimwomba Mungu wakati anafukuzwa.
행복을 누릴 정도로 기도했어요.
Alimwomba Mungu katika kiwango cha kuwa na furaha.
기도는 이걸로 끝나는 게 아닙니다.
Maombi hayamalizwi na kitu hichi.
조금 베드로는 여기에 좀 미치지를 못해서 하나님이 바울을 부른 겁니다.
Petro alishindwa kufikia ile eneo, kwa hiyo Mungu akamtumia Paulo.
바울의 기도는 3캠프였습니다.
Maombi ya Paulo yalikuwa ni kempu tatu.
성령의 역사 일어나기를 기다린 겁니다.
Alikuwa anasubiri kazi za Roho Mtakatifu kutokea.
성령의 인도 먼저 받았습니다.
Alipokea kwanza uongozi wa Roho Mtakatifu.
그 이전에는 움직이지 않았습니다.
Kabla ya mambo haya kutokea hakufanya jambo lolote.
성령의 인도 일어나면 움직였습니다.
Uongozi wa Roho Mtakatifu ulipotokea ndipo alipoinuka na kwenda mahali fulani.
이게 우리 인생 제일 캠프입니다.
Hii ni kempu ya kwanza kabisa ya maisha yetu.
그리고 현장에서 반드시 네피림이 무너지고 빛이 전달되는 걸 본 겁니다.
Alafu naona shamba la Bwana kuangazwa kwa nuru na kuangushwa kwa wale wa Nephilim.
그게 제2 캠프입니다.
Hiyo ni kempu ya pili.
그리고 반드시 미래, 재생산, 재창조, 재도전될 시스템을 만드는 겁니다.
Alafu lazima tengeneza mfumo wa mbele wa uzalishaji mpya, kutia changamoto kupya na uzalishaji mpya.
그게 제3 캠프입니다.
Hiyo ni kempu ya tatu.
이게 기도입니다.
Hayo ni maombi.
복음 누리는 기도가 뭔지 렘넌트에게 먼저 알려줘야 돼요.
Lazima tujulishe remnant wetu maombi ya kufurahia Injili kwanza.
렘넌트는 여기에 하루에 5분만 투자해도 세계를 바꿉니다.
Remnant hata mkiwekeza tu dakika 5 kwa siku, basi mambo yanabadilika.
왜냐하면 이까지 가지기 때문에.
Kwa nini? Mwisho wa siku haya yanakwenda kupatikana.
오늘 아침에 가진 요셉의 망대거든요.
Leo tumeona asubuhi ngome alikuwa nayo Yusufu,
이게 이루어진 겁니다.
na hii ilikwenda kutokea.
이루어진 현장에서 형님들 보고 한 얘기예요.
Anaongea kwenye eneo ambako kaka zake wapo, eneo ambalo inatimilika.
형님들이 깜짝 놀란 거예요.
Kaka zake walishangaa,
요셉이라고 생각을 도저히 못한 거죠.
hawakuwaza kabisa kwamba yule ni Yusufu.
요셉이라고 말하니까 보니까 요셉이야.
Wale aliposema mimi ni Yusufu, walipomkagua kweli ni Yusufu.
오늘 본문에 형들이 너무 놀랐다고.
Leo maandiko yanasema walishtushwa sana.
그때 한 얘기입니다.
Wakati ule wanasema,
형님들이 나를 팔았기 때문에 무서워하거나 한탄하지 마라.
wakati ule Yusufu anasema msiogope kwa sababu eti mliniuza mimi.
하나님이 생명을 구원하시려고 나를 먼저 보내신 거다.
Kwa ajili ya kuokoa uzima Mungu alileta mimi huku kwanza.
본 미래를 얘기했어요.
Alielezea mbele ambayo alikuwa ameiona.
우리 렘넌트들이 미래를 봐야 되는데 많은 사람들이 여기서 또 실수합니다.
Lazima remnant muione mbele, lakini wengi wanafanya makosa hapa.
내 미래가 뭐지? 어떻게 되지?
Hivi mbele yangu itakuwaje? Ni nini?
여러분의 미래는 세계복음화입니다.
Mbele yenu ninyi ni uinjilishaji wa dunia jamani.
그거 안 되지면 미래를 못 본 겁니다.
Hiyo isipowezekanika maana yake hujaiona hiyo mbele yako.
거기에 도달을 못하면 실패인 겁니다.
Usipofika hapo utakuwa umefeli.
여러분의 학업이 세계복음에 쓰임받으면 제대로 된 미래를 누린 겁니다.
Masomo yenu yakitumika kwenye uinjilishaji wa dunia, mtakuwa mmetumika vizuri kwenye hiyo mbele yenu.
예, 겨우 밥만 먹고 갔다면 실패한 겁니다.
Kama utakula chakula kwa kubahatisha na ukafa, utakuwa umefeli.
요셉은 이걸 완성된 걸 딱 보여주고,
Yusufu alionyesha ukamilifu wa kitu hichi.
그래서 아침에 1부를 본 거고 오늘 2부를 이렇게 본 겁니다.
Ndio maana asubuhi tulitazama eneo hili kwa makusudi, na sasa hivi tunaona sehemu hii tena.
다시 한번 항상 누려야 되는 걸 가르쳐야 돼요.
Lazima tuwafundishe tena kitu ambacho unapaswa kukifurahia wakati wote.
그게 이번에 리더 또 Remnant 대회 메시지입니다.
Ni message ya viongozi na ni message ya World Remnant Conference kipindi hichi.
그거를 꼭 알려줘야 돼요.
Lazima tuwajulishe kitu hicho.
우리가 가장 큰 범죄가 있다면 이거 안 알려주는 겁니다.
Kama tuna kosa kubwa zaidi kuliko yote ni kutowajulisha kitu hichi.
그래서 우리의 후대들은 이중생활을 합니다.
Kwa vitu vijavyo wanaishi maisha ya aina mbili.
너무 어렵지만은 안 어려운 척하고 참고 있습니다.
Ingawa wana mazingira magumu, wanajifanya hawana magumu.
어떤 아이들은요, 학교도 가기 싫고 집에도 가기 싫고
Wengine hawataki kwenda aidha shuleni au nyumbani, hawataki kwenda.
참을 뿐입니다.
Wanajikaza na kujizuia tu.
그렇게 세상에 나가면 되겠습니까?
Itafaa waende kwenye ulimwengu wakiwa hivyo?
그건요, 우리의 잘못입니다.
Kitu hicho ni makosa yetu sisi.
교회 잘못입니다.
Ni makosa ya kanisa.
성경에 있는 거를 안 가르치고 말 안 했으니까요.
Hatujawafundisha na kueleza mambo ambayo yapo kwenye Biblia.
그래서 이번에 5가지 여러분 같이 지금 생각하셔야 돼요.
Kwa kipindi hichi tutafakari kwa pamoja vitu hivi vitano.
자, 이 살아있는 66권의 말씀 속에 어느 것이 내 겁니까?
Neno la Mungu ili vitabu 66 ambalo liko hai, sehemu yangu itakuwa ni ipi?
그것처럼 막연한 게 없단 말이에요.
Hakuna kitu ambacho hakina uhakika zaidi ya hicho.
설교 다 외워야 됩니까?
Je, tukariri mahubiri yote?
불가능하잖아요.
Si haiwezekaniki.
또 그럴 필요도 없고요.
Wala hakuna sababu ya kufanya hivyo.
그러나 렘넌트들이 항상
Lakini muda wote ninyi remnant
말씀 성취 속에 있는 방법이 있다 이 말이에요.
lazima mfahamu mbinu ya kuwa ndani ya utimilifu wa neno la Mungu wakati wote.
그게 뭡니까?
Kitu gani hicho?
오직을 발견합니다.
Lazima kugundua pekee.
이러면 끝이에요.
Basi hapa inakuwa mwisho.
요셉이 오직을 발견한 거예요.
Yusufu aligundua pekee, si ndio?
그렇죠? 그 얘기를 아침에 한 거예요.
Tuliongea kitu hicho asubuhi, niliongea.
형님들은 뭐 화를 내고 미워했어요.
Kaka zake walimchukia na kumkasirikia.
요셉이 본 오직을 얘기한 거예요.
Lakini Yusufu aliwaelezea pekee yake ambayo alikuwa ameiona.
아마 요셉이 조금 다행 조금 참고를 말 안 하는 게 더 좋았을 텐데 하는 바람에 그래 미움을 탄 거예요.
Yusufu ingekuwa bora asingewaambia, lakini kwa sababu ya kukasirika alijikuta amewaambia.
요셉이 많이 후회했겠죠.
Nadhani Yusufu angejuta kwa upande fulani.
안 했어야 되는데.
Sikupaswa kuwaambia hawa.
그래서 보디발의 아내에게서 누명 쓰고 갈 때 말 안 했어요.
Ndio maana alipozushiwa na mke wa Potifa kwenda gerezani hakuongea chochote.
그렇게 말 잘하는 요셉이 안 했다니까.
Yusufu ambaye alikuwa anajua kuongea vizuri hakuongea chochote pale.
오직
Pekee.
여러분이 오늘 아침에 예배드리면서 아, 나는 뭘 꼭 해야 될까? 이렇게 발견했다면 말씀 성취가 이루어지는 겁니다.
Kama leo asubuhi umegundua mimi napaswa kufanya kitu gani, basi upo kwenye sehemu ya utimilifu wa neno la Mungu.
외울 수 없어요.
Huhitaji kukariri mahubiri yote.
이때 유일성 가지고 가는 겁니다.
Wakati ule unakwenda na upekee.
요셉은 노예로 가는 것처럼 보이지만은 선교사로 갑니다.
Yusufu alionekana kama vile anakwenda utumwani, lakini alikuwa anakwenda kama missionary, si ndio?
그렇죠? 감옥소 가는 것처럼 보이지만은 요셉은 성공의 길로 갑니다.
Alionekana Yusufu kama vile anakwenda gerezani, lakini kumbe alikuwa anaendea njia ya mafanikio.
이미 답을 갖고 현장 가면 일어나는 일이 있습니다.
Tayari alikuwa na majibu. Kuna jambo ambalo linatokea ukienda shamba la Bwana.
재창조.
Uumbaji mpya.
이게 일어난다니까요.
Ili jambo hutokea.
이걸 렘넌트들이 가지고 가고 누려야 돼요.
Lazima muende na kitu Remnant mfurahie kitu hichi.
재창조는 우리가 하는 게 아니고 하나님이 하신다니까요.
Uumbaji mpya anayefanya ni Mungu, sio sisi.
이걸 보고 말씀 성취 300%.
Kitu hichi tunaita utimilifu wa neno la Mungu 300%.
그리고 기도가 뭐며 기도 성취 알아야 돼요.
Maombi ni nini? Alafu nifahamu utimilifu wa maombi.
기도가 뭐죠?
Maombi ni nini?
하나님이 나와 함께 하심을 누리는 겁니다.
Kufurahia Mungu kuwa pamoja na mimi, hayo ni maombi.
With죠.
With.
미국의 그 유명한 그 전도자 사모 이렇게 말했잖아요.
Kuna mwinjilisti mmoja kule Marekani ambaye ni maarufu aliongea namna hii.
나는 불 가운데도 갈 수 있다.
Mimi naweza kwenda hata katikati ya moto,
나는 물 가운데도 갈 수 있다.
hata ndani ya maji naweza kuingia.
거기에는 하나님이 나와 함께 계시기 때문이다.
Kwa nini? Kwa sababu hata huko Mungu yuko pamoja nami. Ndivyo ilivyo.
이게 기도입니다.
Hayo ni maombi.
그러다 보면 우리와 함께한 것이 보여요.
Mara baada hapo tunaona kwamba yuko pamoja nasi,
임마누엘.
Imanueli.
그걸로 끝나는 게 아닙니다.
Na mambo hayaishi hapo.
모든 것이 기도 응답이에요.
Mambo yote kwangu yanakuwa majibu ya maombi.
Oneness.
Oneness.
그래서 기도를 아는 사람은 쉽게 판단하지 않습니다.
Kwa hiyo anayefahamu maombi huwa hahukumu mambo kirahisi.
왜냐?
Kwa nini?
모든 것이 합력해서 하나님의 뜻을 이루니까요.
Kwani Mungu hutimiliza mapenzi yake akijumuisha mambo yote, ndio maana
이거를 렘넌트에게 알게 해줘야 돼요.
lazima tuwajulishe haya remnant.
네가 가는 중에 상상치 못한 어려움을 당할 수도 있다.
Wewe katikati ya kwenda unaweza kukutana na magumu ambayo haukuweza kuyafikiria kabisa.
그러나 하나님은 너와 눈에 보이지 않게 함께 하시는 거죠.
Lakini Mungu yuko pamoja nawe bila kuonekanika kwa macho.
그래서 임마누엘로 oneness로 가는 거야.
Ndio maana unapaswa kuenda kwa Emmanuel na oneness.
맞잖아요.
Si ndivyo?
그리고 요셉이 모든 당했던 게 전부 oneness예요.
Kwa yote ambaye alikutana nayo Yusufu alikuwa ni oneness.
예, 단 한 개도 없어서는 안 될 일들만 당한 거예요.
Alikutwa na mambo ambayo yote alipaswa kuwa nayo.
형들이 한 짓도 나쁜 짓이지만은 너무나 하나님 큰 뜻을 이루고.
Hata matendo ambayo alifanya kaka zake na Yusufu alikuwa ni mabaya, lakini alikuwa ni kutimiliza mapenzi ya Mungu kwake.
정말 웃기는 인물이 보디발의 아내인데 그것도 하나님 뜻을 이루고.
Mke wa Potifa anafanya tukio la kuchekesha, lakini hata yeye anatimiliza mapenzi ya Mungu.
반드시 업은 300% 만들어라.
Lazima uifanye kazi yako 300%.
그래야 세계복음화 가능해요.
Wakati ule uinjilishaji unaoniwa utaweza kutendeka.
뭘 말합니까?
Kitu gani? Maana yake ni nini?
이것들이 전부 always,
Haya yote wakati wote, always, muda wote.
항상 여기에서 중요한 게 나와요.
Hapa kuna kitu cha muhimu kinatokea.
내가 가는 곳에 일이 일어나.
Kila ninapokwenda jambo hili linatokea.
With.
With, pamoja.
내가 만나는 사람에게 일어나.
Kila ninayekutana naye jambo hili linatokea.
그런데 가는 곳마다
Kila ninapokwenda
힐링이 일어나요.
healing, uponyaji unatokea.
이게 여러분의 렘넌트 업의 300%의 효과입니다.
Haya ni matokeo ya 300% ya kazi zenu ninyi remnant.
내가 항상 누리고 있는 하나님의 비밀이 다른 사람에게도 나타나.
Siri ya Mungu ambayo naifurahia wakati wote na shangaa inatokea pia kwa mtu mwingine.
보디발의 집이 치유가 돼요.
Nyumba ya Potifa ilipata kuponywa.
심지어 감옥소 갔는데 감옥소가 치유가 돼요.
Mwisho wa siku kule gerezani alipoingia palipata kuponywa.
바로왕을 만났는데 바로왕이 치유가 돼요.
Alikutana na mfalme Farao, mfalme Farao akapata kuponywa, si ndio?
이 축복을 당연히 누려야 돼요.
Hizi baraka ni lazima tuzifurahie.
속지만 않으면 돼요.
La muhimu usidanganyike tu.
뭐 현실이 아닌 것처럼 보이지.
Kuna wakati unaona uhalisia hauko hivyo, unadanganywa mara kwa mara.
자꾸 속죠. 또 어떤 사람 살아가다 보면 문제가 터지죠.
Katikati ya kuishi mwanadamu matatizo huwa yanamlipukia, anadanganyika tena.
그럼 또 속지. 또 사람 보고 또 갈등도 생기고 싸울 일도 생겨.
Anakutana na mtu, anakutana na mambo ya migogoro na mambo ya kugombana.
그때 또 속는 거예요.
Wakati ule pia anadanganyika mtu.
자꾸 이제 사단에게 속는 거죠.
Anadanganywa na shetani mara kwa mara.
그 렘넌트는 속지 마라.
Remnant, ninyi msidanganyike.
능력 중에 능력이 안 속는 거다.
Uwezo kati ya uwezo ni kutodanganyika.
예, 사기꾼도 나쁘지만 사기꾼에게 당하는 사람 조금 더 나빠요.
Ingawa mdanganyifu ni mtu mbaya, lakini mtu mbaya zaidi ni yule ambaye amedanganywa, si ndio?
그렇죠? 욕심이 없다면 안 당해요.
Kama huna tamaa huwezi kudanganywa.
뭐 사기꾼이 와갖고 막 행가 말이야, 뭐 된다 말이야, 뭘 하니까 가만히 생각하고 욕심이 생기거든. 그래서 당하는 거야.
Mdanganyifu anakuacha kitu fulani, kwambia ukifanya hivi itakwenda, unasikiliza, ndio maana unadanganywa.
나 그거 필요 없어 이래야 되는데.
Ulipaswa kusema mimi sihitaji.
눈을 딱 뜨고 귀를 열면 여기 또 싹 들어와. 그래서
Unakaza macho, unafungua masikio, ndio maana unaingiwa na hayo mambo.
네 번째입니다.
Kitu cha nne,
절대 흔들리지 말고.
usiyumbe kabisa.
배경
Background 300% ipo.
300% 있어요. 그게 뭐냐?
Kitu gani hicho?
사단이 장악한 공중권세입니다.
Mamlaka ya anga ambayo shetani ameyashikilia,
이걸 장악하는 겁니다.
kukamata na kushinda kitu hichi.
Heaven.
Heavenly ya mbinguni.
무슨 힘으로?
Kwa nguvu gani?
Throne.
Nguvu za kiti cha Mungu, throne.
보좌 힘으로. 뭘요?
Kwa kitu gani?
영원한 언약.
Kwa agano la milele na milele.
이겁니다.
Kitu hichi.
그래서 노래로 만들어가지고 렘들이 계속 부르도록 하는 겁니다.
Kwa nitengeneza wimbo ili Remnant uendelee kuimba kitu hichi bila kukoma.
왜냐? 지금 각인되면 어느 날 역사나.
Kwani wakipata uchapaji leo, siku moja kazi za Mungu zitatokea. Ndio maana
내가 지난주 설교 얘기했죠. 우리가 생각했던 거예요. 어느 날 이 보좌에 담기고 내 뇌에 담기고 이 혼에 담깁니다. 영에. 이게 역사.
wiki iliyopita niliongea, unayowaza yanakwenda kwenye kiti cha Mungu, yanahifadhika na siku moja yanatokea kutoka kwenye bongo zetu.
타임입니다.
Muda, time,
영적 황제가 되는 타임입니다.
ni muda ambao anakuwa nao mfalme mkuu wa kiroho.
그 타임이 뭘까요?
Huu muda utakuwa ni muda gani?
많은 사람이 방법 물어봅니다.
Watu wengi wananiuliza mbinu.
지금 여러분이 지금 기도하고 계셔야 돼요.
Ninyi mnapaswa kuwa na maombi sasa hivi.
그걸 보고 24.
Kitu tunaita masaa 24.
지금.
Sasa hivi.
렘넌트는 지금 있는 곳에서요. 기도하고 있어야 돼요.
Mahali Remnant ulipo sasa hivi unapaswa kuwa kwenye hali ya maombi masaa 24.
24. 어려움 당하는 렘넌트는 기도 속에 있어야 돼요.
Remnant ambaye anakutana na magumu anapaswa kuwa ndani ya maombi.
그게 24.
Hiyo ni masaa 24.
그러면 반드시 확신이 하나 있어야 돼요.
Basi kuna uhakika mmoja unatokea.
25.
Masaa 25.
이건 옵니다.
Hii inatokea.
그리스도께서 약속하셨기 때문에.
Kristo mwenyewe alituahidia.
하나님 나라의 일을 40일 설명했다.
Alielezea mambo yanayohusu ufalme wa Mungu kwa siku 40.
옵니다. 그건 옛날부터 있던 거예요, 원래.
Inakuja tangu zamani, ilikuwepo hii.
그리고 영원이라는 게 보장돼 있어요.
Alafu kitu cha milele kinakuwa kimethibitishwa.
이게 여러분의 시간표입니다.
Hii ni ratiba yenu.
자, 지금 제가 정리를 해준 겁니다.
Nimewapa sasa hivi mpangilio.
그러면 어떤 결과가 나오냐?
Kama ndivyo basi matokeo gani yanatokea?
틀림없이 영적 황제가 되는 겁니다.
Bila wasiwasi kabisa unakuwa mfalme mkuu wa kiroho.
이거는 렘넌트 7명이 있다 그랬습니다.
Remnant 7 wote walikuwa hivi.
왕 정도가 일어나니까요. 강대국의 황제 앞에 선 거예요.
Sio tu wafalme wa kawaida, walisimama mbele ya wafalme wakuu kabisa mataifa mengi bila kuacha hata mmoja.
한 명도 빠짐없이. 사도행전 9장 15절에 왕들 앞에 세우기 위한 택한 그릇이다 그랬어요.
Mathayo 5 anasema nimechagua chombo ambacho kitasimama mbele ya wafalme.
베드로전서 2장 9절에는 이렇게 얘기했습니다.
Petro wa kwanza 2:9 anasema namna hii.
너는 왕이다 이랬어요.
Anasema wewe ni mfalme.
너는 왕 같은 사람이야.
Wewe ni mtu kama mfalme.
그걸로 끝내버리면 되는데 왕 같은 제사장이야.
Angemalizia tu hapo, lakini akasema wewe ni ukuhani wa kifalme.
어마무시한 얘기요.
Maneno mazito haya.
거룩한 나라야.
Taifa takatifu,
택한 백성이야.
taifa teule,
이 빛을 나타내기 위해서 널 불렀다.
nimekuita wewe kwa ajili ya kuiangaza nuru hii.
영적 황제보다 더 큰 단어가 있으면 써야 돼요.
Lazima tutumie msamiati mkubwa zaidi ya mfalme mkuu wa kiroho.
그 단어 한 개 때문에 그걸 쓴 거예요.
Tumeandika hiyo kwa sababu ya msamiati mmoja,
왜냐? 렘넌트에게 설명하려고.
kwa ajili ya kuelezea remnant wetu.
그래서 이 자세를 가지고 있어야 돼요.
Kwa lazima uwe na mkao huu.
아, 우리 집이 형편이 안 좋다. 괜찮아요.
Hali ya nyumbani kwetu sio nzuri, amna shida.
렘넌트는 이거요.
Remnant walikuwa hivi, wafalme kuwa kiroho.
그러면 왜 우리 집이 이럴까요?
Basi kwa nini nyumba yetu iko hivyo?
그게 도움이 돼요.
Ukiwaza hivyo inakuwa na msaada.
나는 어릴 때 어떤 목사님이 이렇게 설교했어요.
Nilipokuwa mdogo zamani, kuna mchungaji mmoja alihubiri hivi.
할아버지가 손자를 데리고 망치 있잖아요. 그 자루를 구하러 산으로 간 거예요.
Babu alimchukua mjukuu wake akaenda kutafuta kwenda kutengeneza mpini wa nyundo.
좋은 거를 다 버리고 이 할아버지가 별로 모양이 안 좋은 거를 선택을 합니다.
Akatupa vyote vizuri, akachukua mti ambao ulikuwa na taswira ambayo sio nzuri.
그럼 아, 이거 좋다 합니다.
Akasema hii ni nzuri.
근데 할아버지는 물었어요.
Akamuuliza babu yake yule mtoto.
할아버지 아까 모양 좋은 나무가 많았는데 왜 그걸 합니까? 이렇게 물었어요.
Akamwambia, mbona kulikuwa kuna miti ambayo imeumbika vizuri, kwa nini umechagua huu ambao umeumbika vibaya?
할아버지가 이렇게 대답했어요.
Babu akamjibu hivi mjukuu wake,
이 나무는 이 산 꼭대기에서 바람도 맞고 번개도 맞고 비도 맞고 눈도 맞고 이런 나무야.
huu mti hapa mlimani umekutwa na barafu, jua, upepo na kila kitu.
이런 나무라야 망치 자루가 될 수 있어.
Unapaswa kuwa mti wa namna hii ili kutengeneza nyundo nzuri.
자, 아, 그럼.
Akaelewa kumbe ndivyo ilivyo.
사실은 온실에서 자란 나무는 사실은 나무가 아니잖아요.
Kiukweli mti ambao unakuzwa ndani ya nyumba sio mti.
그럼 우선 보기 위해서 잠깐 있는 거지.
Umekaa pale kwa ajili ya kutazamwa tu.
렘넌트가 환경이 안 좋은 거는 큰 발판이 됩니다.
Remnant ikiwa na mazingira mabaya, magumu, yanakuwa sakafu kubwa.
거기에 빠지지 않으면 굉장한 유익이 돼요.
Usipotumbukia tu hapo inakuwa faida kubwa kwako.
왜냐?
Kwa nini?
여러분 영적 황제예요.
Ninyi ni wafalme wakuu wa kiroho bwana.
늘 기억해야 됩니다.
Lazima mkumbuke muda wote.
이때 가만 놔둬도
Wakati hata ukiacha mambo yenyewe,
치유가 되는 거예요.
uponyaji unatokea.
자, 이 축복 다 놓치고 내가 치유 받아야 되겠다. 치유 안 받는 게 더 나아요.
Eti nipate uponyaji alafu niache baraka zote hizi, ni bora nisipate uponyaji.
이때부터
Kuanzia wakati huu
서밋이 되는 거예요.
nakuwa kilele.
여러분, 이 축복 없이 서밋이 되면 힘들어요.
Bila baraka hizi ukiwa kilele itakuwa ngumu kwako.
이걸 여러분들 알고 이 힘으로 이제 공부해야 돼요.
Lazima mfahamu kitu hiki ni Remnant, alafu msome kwa nguvu hizi.
그리고 공부 걱정하지 말아야 될 거는 300% 하면 돼요.
Jambo la kutogopa kwenye masomo yako, fanya tu 300% inatosha.
앞으로 몇 년 안에 또 다 바뀝니다.
Miaka kadhaa kule mbele mambo yanabadilika tena.
그래서 지금 어른들 연습하셔야 돼요.
Sasa hivi watu lazima mnapaswa kufanya mazoezi.
그 휴대폰 가지고 들어가 사는 거, 돈 처리하는 거 다 하셔야 돼요.
Kwa simu zenu mrekodi ambayo mnayafanya na mnavyovinunua.
얼마간 시스템 싹 다 바뀌어가지고요. 사람도 없고 막 이렇게 로봇 와서 말하는데 이거 잘못하면 밥도 못 먹어요.
Mifumo kule mbele itabadilika, maroboti yatakuja, yataongea, chakula hutaweza kula.
급하게 뒤바뀝니다.
Mambo yanabadilika kwa haraka namna hiyo.
제가 우리 팀들 보고 한 10년, 15년 전에 얘기했죠. 야, 개인 방송 시대 온다. 준비해야 돼.
Niliwaambia timu yangu miaka 15 iliyopita tujiandae kwa sababu msimu wa kurusha matangazo ya kibinafsi unakuja.
그러니까 이제 몇 년 안에 옵니다.
Ndani ya miaka kadhaa inakwenda kutokea.
이미 이제 빌딩 같은 거는 필요 없게 됩니다.
Tayari vitu kama majengo hayahitajiki tena.
모여서 그렇게 일할 게 없어요.
Hakuna jambo la kusanyika mahali fulani kufanya kazi sasa hivi.
그리고 거의 앞으로 병원 같은 이런 거 시스템 바꿔야 됩니다.
Maeneo kama mifumo na hospitali vinapaswa kubadilika.
이런 상황이 지금 왔다니까요.
Tumekuja kwenye hali hiyo sasa hivi.
그리고 거의 직장이 없어져 버려요.
Kazi zinapotea
그리고 지금은 이제 그 부동산 때문에 많은 고민을 하잖아요.
kwa sababu ya mali ambazo hazimishiki. Sasa hivi watu wana wasiwasi mwingi.
조금 있으면 부동산이 별 힘이 없는 시대가 와고,
Wanakuja msimu ambao watu wanamiliki vitu ambavyo havihamishiki, wanakuwa hawana nguvu.
그럼 사는 사람이 없으니까 팔리지도 않아요.
Kwa sababu hakuna anayenunua, hivyo vitu haviuziki.
그 암만 가지고 있어봤자 거지 돼.
Hata ukiwa na vitu hivyo ambavyo havihamishiki unakuwa ni ombaomba tu.
부동산 거지. 그런 상황이 옵니다.
Hali hizo zinakuja.
그러니까 렘넌트들이 지금 여러분 중요한 300%를 준비하지 아니하면 이 답을 가지고 있지 않으면 안 돼요.
Remnant, msipokuwa na majibu haya na kuwa na maandalizi ya 300% haitawezekanika.
치유할 수 있어야 돼요.
Lazima uwe na uwezo kumletea mtu uponyaji.
그래야 서밋이 되는 거예요.
Wakati ule utakuwa kilele.
그럼 여러분은 뭡니까?
Basi kitu gani?
증인이 되는 겁니다.
Unakuwa shahidi.
증인은 모르는 것을 말하는 자가 아닙니다. 아는 것을 말하는 자예요.
Shahidi huwa anaongea yale ambayo anayajua na sio ambayo hayajui.
증인은 안 본 것을 얘기하는 게 아니라 말이에요. 본 것을 얘기하는 거예요.
Shahidi huongea aliyoyaona na sio ambayo hajayaona.
가지고 있는 걸 얘기하는 거예요.
Huongea kile alicho nacho.
그래서 내게 있는 것으로 네게 주노라.
Ndio maana alisema nilicho nacho ndicho nikupacho.
자, 꼭 렘넌트에 알려야 됩니다.
Lazima tuwajulishe remnant kitu hichi.
그래서 이번에 그 리더 수련회부터 총전체까지 제가 이걸 알리기 위한 설명을 계속 한 거예요.
Ndio maana wakati wa mafunzo ya viongozi mpaka kwenye mafunzo ya kongamano nimefanya mambo ya kuwajulisha kitu hichi.
그런데 어렵다고 생각하는 사람은 어렵지 않아요. 이리 안 하는 게 어렵습니다.
Wapo wengi wanasema ni kitu kigumu, lakini sio kitu kigumu. Kuto kufanya hichi ndio ugumu wenyewe.
여러분 매일 예배 보는데도 또 이걸 발견 못했다. 그게 어려운 거예요.
Unaabudu kila siku hujagundua kitu hichi, huo ndio ugumu wenyewe.
그럼 예배 안 드려도 되잖아요.
Basi maana yake si hata usipoabudu hamna shida.
예배 안 드리는 사람 많아요.
Wengi hawamwabudu Mungu.
예배 안 드려도 된다.
Hata usipoabudu hamna shida.
하나님 속으로 뭐하는지 압니까?
Unajua Mungu ndani yake anasemaje?
넌 없어도 된다.
Wewe hata usipokuwepo hamna shida basi.
같은 말이에요.
Maneno haya yanafanana, si ndio?
그렇죠? 하나님 말씀 내게 필요 없단 말이에요.
Kwangu neno la Mungu sihitaji.
이게 예배가 필요 없어.
Maana yake sihitaji ibada.
그럼 하나님 너 필요 없어.
Mungu atakwambia mimi sikuhitaji basi wewe.
같은 말이에요.
Inafanana eti.
굉장히 중요한 얘기 되는 거예요.
Maneno haya yanakuwa ya muhimu sana.
아, 나는 한 주 한 주에 너무 중요한 하나님의 언약을 붙잡구나. 이래야 그 사람이 맞는 거예요.
Kwamba mimi kila wiki napaswa kukamata neno la Mungu na agano, wakati ule kwa mtu yule mambo inakuwa ni sawa.
그 렘넌트는 기도 힘 가지고 가는 게 맞지? 문제 생겼을 때 고민하면서 뭐 기도한다? 늦어요.
Remnant anapaswa aende akiwa kwenye yale maombi, akishakutwa na tatizo aombe Mungu na kuwa na wasiwasi na kuwa amechelewa.
그리고 공부하는 동안에 대학 졸업하기 전까지는 무조건 업은 300%.
Kipindi unasoma na chuo kikuu lazima ufanye maandalizi ya kazi yako 300%.
30%도 안 되는 걸 시작하니까 당연히 안 되죠.
Sababu umeanza hicho kitu hata 30% haijafika, ndio maana mambo hayakuendei.
안 됩니다.
Haiwezekaniki.
그러니까 죽도록 고생하는 거라.
Ndio maana mtu anateseka karibu na kufa na huwezi kumzuia.
그 말릴 수도 없고. 그래가지고 뭐 어떤 뭐 권사님이 식당을 차리는데 이 사람은 솜씨가 좀 좋아. 그러니까 식당 차리는데 제가 볼 때는 30%도 준비가 안 돼.
Kuna shemasi alifunga mgahawa wake na mkono mzuri wa kupika, lakini nilivyomwangalia hana maandalizi hata 30% hajafika.
식당에 대해서 공부 좀 해야 돼요.
Lazima ujifunze juu ya migahawa, si ndio?
그거 30%도 안 되는 거야.
Hana hata 30%.
그리 시작했단 말이에요.
Alianza hivyo.
알고 봤더니 그것도 빚내가지고.
Tulivyomkagua tukagundua ameanza pia kwa madeni.
그래가지고 말이죠. 사람까지 데려가지고 일하는데 이게 할 짓이 아니고요.
Na ameleta mpaka watu wamsaidie kufanya kazi, sio kitu cha kufanya kile.
현장은 전혀 분석 안 됐지.
Hajalikagua kabisa shamba lake hilo la Bwana.
그러니 장사가 안 되는 거라.
Ndio maana biashara haikumwendea.
그러면 이제 그 막 고통이 보통 고통이 아니라 이 집세 내야 돼, 매달.
Maumivu sio ya kawaida, lazima alipe kodi kila mwezi.
아니 이게 이것도 월급 줘야 돼.
Lazima walipe mshahara wafanyakazi.
그렇게 할 수 없으니까 이제 버티 내보내.
Kwa sababu hawezi, ikabidi awaondoe wengine, awarudishe kwao.
아, 이러니까 말이죠. 월세 내기도 힘든데다가 이자 갚아야 돼 또.
Juu ya ugumu wa kulipa ile kodi akaanza kulipa mpaka riba.
이게 완전 생지옥이라.
Ni kama jehanamu duniani kabisa.
그럼 당연히 문 닫지.
Wakati ule lazima mlango unafungwa.
그냥 포기한 거지. 아, 안 되겠구나.
Nakata tamaa, nakata tamaa, hapa sitaweza.
그러면 안 됩니다. 믿음이란 건 이게 믿음입니다.
Haifai, imani ni hii hapa.
하나님이 이것을 준비해 놓았다고 믿어야 돼요.
Lazima niamini kwamba Mungu ameandaa kitu hichi.
그게 믿음이에요.
Hiyo ndio imani.
그렇죠.
Si ndio?
엉뚱한 걸 갖고 와서 믿는다. 그건 아니죠.
Mkuja na kitu cha ajabu afu unasema unaamini, haiko hivyo.
하나님이 나를 위해 준비해 놓은 걸 믿는단 말이에요.
Naamini kitu ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yangu.
그래서 전국 세계 렘넌트들은 더 기억해야 됩니다.
Kwa lazima watu wote duniani anachosema mkumbuke mambo haya.
특히 그 바누아투를 비롯해 가지고 섬나라들은 좀 어렵단 말이에요.
Visiwa vya kule baharini hasa Vanuatu vina mazingira magumu sana.
거기서 렘넌트가 300%랑 개발을 못하면 절대 선교할 수가 없어요.
Huko Remnant msipofanya 300% kama hamtaweza kufanya umisheni.
그래서 300%가 나와버리면요, 달라지는 겁니다.
300% ikitokea mambo yanakuwa tofauti.
사실상 그 나라들의 자원도 많아요.
Kiuhalisia kwenye yale mataifa maliasili ni nyingi.
그래서 제가 함부로 얘기하지 않는 이유는 우리가 무슨 다른 동기 있는가 할 의심받을 싶어서 안 하는데 그 나라들은 많아요.
Ndio maana sababu ya mimi kutoongea sana yale mambo na wasiwasi watu watatuhisi vibaya, maliasili kwenye haya mataifa ni nyingi.
차근차근 우리가 기도 응답 받아가면서 가야 되겠죠.
Lazima tuende tukipata majibu hatua kwa hatua, kidogo kidogo.
그리고 그 나라들 안에 인재들도 많아요.
Ndani ya yale mataifa kuna wasomi wakubwa wapo.
그러니 그 인재들이 다 지금 밖을 지금 움직이지 못하고 못 보고 있는 거예요.
Wale wasomi hawawezi kufanya kazi, hawawezi kuona mambo hayo.
그걸 이제 보도록 만드는 거죠.
Lazima tuwasaidie waweze kuona.
저는 빨리 또 오겠지만 우주 시대가 오기를 기다리고 있습니다.
Mimi ninasubiri msimu anga kutokea, ingawa utakuja kwa haraka.
왜냐하면 우주 시대 와야 5천 종족하고 직통하는 거예요.
Msimu wa anga ukitokea tutaweza kuwasiliana na makabila 5,000.
지금은 직통을 못 해요.
Sasa hivi hatuwezi kuwasiliana nao moja kwa moja.
예, 지역 지역에 전화 안 되는 데가 많으니까.
Kuna maeneo mengi ambapo simu haziwezekaniki kupigwa.
인터넷 안 되는 데가 많단 말이에요.
Kuna maeneo mengi ambapo mtandao hakuna.
그러면 5천 종족이 깜깜하게 지금 차단돼 있는 거예요.
Kwa maeneo ya makabila 5,000 ni giza na kumesimama.
이제 우주 시대가 오면 이제 휴대폰이 바뀌고 이제 다른 일이 벌어지겠죠.
Msimu wa anga ukija simu zitabadilika na msimu mwingine utakwenda kufunguliwa.
예, 기다리고 있습니다.
Na usubiria huo.
땅 끝까지 이르러 내 증인이 되리라.
Mtakuwa mashahidi wangu mpaka mwisho wa nchi.
지금 기도 속에 있어야 돼요.
Sasa hivi napaswa kuwa ndani ya maombi. Sasa hivi
지금 생각 속에 있으면 안 돼. 기도 속에.
niwe ndani ya maombi sasa hivi, sio ndani ya mawazo yangu.
여러분 메시지 듣다 딴 생각하는 사람 많아요. 그렇죠?
Kuna watu wengi katikati ya kusikiliza message hii wanawaza mawazo mengine hapa.
메시지 들을 때는 기도 속에 있어요.
Niwe ndani ya maombi na sio ndani ya mawazo yangu.
그렇기 때문에 이 주일이 중요한 거예요.
Kwa sababu iko hivyo ndio maana Jumapili ni ya muhimu sana kwetu.
그래서 하나님의 말씀이 살아 역사하시는 것이 그때부터 시작되는 것이죠.
Neno la Mungu ambalo liko hai na kufanya kazi kwake kunaanza kutokea kuanzia wakati ule.
이번 주간에 또 다른 새 은혜의 날이 되기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Amina. Yesu Kristo, wiki hii tena muweze kuwa na neema mpya.
기도하겠습니다.
Tuombe.
하나님께 영광을 돌립니다.
Mungu, ninakurudishia utukufu.
전 세계 렘넌트들이 복음을 깨닫게 해주옵시며
Wasee Remnant duniani kote wagundue Injili.
기도할 수 있도록 힘을 주시며
Wapatie nguvu waweze kukuomba wewe.
300%로 재창조하는 능력을 허락해 주옵소서.
Ruhusu Mungu uwezo wa uumbaji mpya wa kuwa na 300%
그래서 흑암이 결박되기를 기도합니다.
ili mamlaka ya giza iweze kuvunjwa.
예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo. Amina.